Shalom brothers and sisters wherever you are. Hamjamboni nyote mahali pote mlipo, tunapozidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jioni ya leo kwa kuweza kusimama nasi. Ikiwa ni siku ya kwanza ya juma, tunamshukuru kwa sabato ambayo imeweza pita. Hakika tumeona mkono wake, mkono wake uliogusa wengi, ulioponya vipofu, viwete wakiweza kutembea, hata wajane wakiweza kupata kuwa karibu na yeye. Hakika mkono wa Yesu ni wa ajabu. Na hivyo ndugu zangu, tunazidi kumshukuru kwa mbali ameweza kusimama nasi. Tunaomba kwamba katika mwaka huu uweze kuwa mwaka ambao tunaweza kusonga karibu na Mwenyezi Mungu. Maana tunaambiwa katika kitabu cha Isaya, tumtafute Mwenyezi Mungu wakati bado anapatikana, tumuite yu karibu naye ataweza kutusikia. Kitabu cha Ufunuo 3 na mstari wa 20 nasema kwamba tazama, nasimama katika mlangoni, yeyote ambaye atakayefungua mimi nitakuja na kufanya makao naye. So Kristo anasihi kwamba ukiweze kufungua moyo wako, aweze kuingia ndani mwako, akiweze kubadilisha maisha yako. Haijalishi changamoto gani umepitia ndugu yangu, iwe ni pale nyumbani, iwe ni pale kazini, mahali popote, Kristo yuko na alikufa kwa ajili yako. Tunaambiwa katika kitabu cha Petero 2:3 na mstari wake wa 9 kwamba Bwana hakawii kwa kutimiza ahadi yake, bali hungoja kwamba watu wote waweze kufikiria toba, waweze kupata msamaha wa dhambi. Barikiweni sana na kwa sababu na hata kwa mimi. Amen. So ndugu zangu, Mungu anakusudia tena tukaweze kutubu, tukaweze kumrejea, ijapokuwa tumeasi, ijapokuwa tumetenda maovu, anatusihi tena tukaweze kurudi na ataweza kutupokea. Haijalishi ni miaka ngapi, haijalishi ni kwa dhambi ya aina gani, Kristo yuko pale kuweza kuturehemu na kuweza kutupatia uzima milele. So Christ is longing for us. Kristo anasubiri sana kwamba sisi wote tukiweze kufikiria toba, maana neema yake imewafikia watu wote ikiwafunza waachane na uovu ili waweze kufikiria toba. Mbarikiweni sana.